Hatimaye serikali imezindua mradi mpya wa National Youth Opportunity Towards Advancement NYOTA, ambao unapania kuwasaidia vijana kupata mtaji wa kuanzisha biashara ndogo ndogo, kuwekeza katika miradi ya kijamii na kujijengea maisha bora ya baadaye. Kupitia mpango huu, washiriki watapatiwa mafunzo ya ujasiriamali, ushauri wa kifedha pamoja na mitaji midogo midogo itakayowawezesha kutekeleza mawazo yao ya biashara.
All the government team that is working with our youth on the ground, that is the Ngao team, the chiefs, to be able to mobilize the youth to take up this initiative. NYOTA is a very good program which is aimed at supporting our youth to be able to do business, to train our youth in terms of skills that is going to help them in employment.
Serikali aidha imewahimiza vijana wote wenye nia ya kushiriki katika mpango huu wa NYOTA wajisajili mapema kupitia tovuti rasmi ya serikali. Aidha, imeeleza kuwa usajili huu ni bure na unalenga kuhakikisha vijana kutoka maeneo yote ya nchi wanapata nafasi sawa ya kunufaika. Viongozi wamesema kuwa hatua hii ni muhimu ili kurahisisha utambuzi wa walengwa, kupanga mafunzo kwa ufanisi na kuhakikisha rasilimali zilizotolewa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mine is to call upon all the young people who are eligible to apply for this opportunity so that we make sure that Kisumu County benefit in this program. So I know we have our Ngao team here. They'll be coming to the grassroots. Kindly, young people, when talked to, take advantage of the opportunity, apply, then you will be a beneficiary of this great program.
Wakati serikali ikitekeleza mpango huu wa NYOTA, maoni kutoka kwa vijana na wananchi tofauti tofauti yamekuwa ni mseto. Baadhi yao walipokelea tangazo hili kwa matumaini, huku wengine wakionekana kuwa na mitazamo tofauti kuhusu namna mpango huu utakavyotekelezwa, huku wakihisi itakuwa ni njia moja ya kufuja pesa za umma.
It's a good initiative, but kulingana na mimi wangeongeza ile scope. Watu wenye wanachukua wanapata hiyo NYOTA ni wachache sana. 70 per ward ni watu wachache sana. Wangeongezea at least per ward wakuwe watu 200. Then wa target groups zikuwe different. Si kusema ati youth peke yake. Kuna millennials wengi wamepitwa ni si youth, wengine walienda shule, wanasema wenye hawakuingia tertiary institution hawezi pata. Si tulienda university tukakosa kazi, hawatatupea mbona?
Kwangu iko sawa juu itasaidia vijana kuenda mbele. Unaona akipewa pesa atajipanga na ataweza kusaidika.
Ona NYOTA si mzuri juu kuna mashida mingi inawalemea wa Kenya. Kwanza kama wangeshughulikia na menye walinda mama itarudi, wamama wajifungue bure. Kama ni elimu walipe pesa kwa walipie watoto pesa ya elimu. Na kuna mambo mingi sana hata inaweza itumika na hiyo pesa. Lakini hiyo mambo ya NYOTA haitusaidii kwa sasa juu kuna mashida mingi sana. Kama ni matibabu mweke mandao kwa hospitalini. Hata tutakusikia tuko poa. Mambo ya NYOTA tuache. Hiyo pesa ni mingi sana inaweza tumia na vitu vingine. Mambo ya nini ya kuangalia raia la mwananchi venye ako na shida mingi sana. Hiyo ndio tutashukuru. Hiyo at least ungefurahia, lakini NYOTA haitusaidii. Juu itafaidi watu wachache.
Zikiwa ni siku chache baada ya serikali kuzindua mradi wa NYOTA, ni matumaini kuwa utakuwa na manufaa makubwa kwa vijana na wananchi kwa jumla. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Kelvin Mwenda.